Wa Wapo TV, mimi ni generator au mtu mpole zaidi duniani Constantino Piusi. Mara hii nikiwa na kocha wa BCIC, atajitambulisha kwa majina yake, alafu ataeleza kile ambacho amekifanya. Bwana, kwanza leo mmecheza na timu gani? Kwa mtazamaji tu wa Wapo TV na msikilizaji aweze kujua, alafu kwa majina yako kuanzia hapo.
Kwa majina anaitwa Julius Mayemba, ni kocha wa BCIC Mbezi Beach. Ya, tumecheza mchezo mzuri na wapinzani wetu walikuwa wamejipanga vizuri, lakini tumejipanga vizuri zaidi. Kama ulivyoona kwamba tumescore dakika kipindi cha kwanza magoli ya haraka. Hiyo ndio ilikuwa mbinu yetu toka mwanzo kwamba tukiscore haraka, tukishinda haraka magoli tu, tulipanga tushinde magoli matatu kipindi cha kwanza, lakini Mungu ametujalia tumeshinda magoli mawili kipindi cha kwanza na tume maintain mchezo, lakini kipindi cha pili wamerudisha goli moja, sio mbaya, tumeshinda mechi yetu ya kwanza.
Lakini kipindi cha pili kama vile mlikuwa mnaonekana mnapaki basi, hamtaki kusonga mbele, pengine mlianza kuona mashambulizi ya adui ni mengi mpaka mkaanza kurudi nyuma, ama inakuwaje?
Hiyo ni mbinu tu ya mchezo, si kwamba tulikuwa tunaogopa au tunapaki basi. Ni kwamba wao ndo wameamka kipindi cha pili kwamba wanaona jua linazama na muda umekwenda na wanatamani kusawazisha. Kwa hiyo sisi tukaamua tukabe zaidi kuliko kushambulia na mbele tukaacha mtu mmoja aweze kushambulia na tumefanya vizuri, hawajaweza kusawazisha.
Yote kwa yote, unatuma ujumbe gani sasa kwa timu ambazo ziko mbele yenu?
Timu ambazo ziko mbele yetu wajiandae kwamba sasa ni ushindi kuanzia leo, tunaendelea kushinda na mechi zilizobaki tunahakikisha kwamba tunashinda kila mechi tutakayocheza.
Asante sana.
Asante sana.
So dakta kabisa kabisa, mtazamaji wa Wapo TV katika matangazo moja kwa moja. Captain, mambo yakoje?
Ah, Mungu ni mwema.
Bwana, uko vizuri kabisa?
Tuko vizuri.
Tuambie bwana, jitambulishe kwa faida tu watazamaji, alafu kama dakika za mwisho hivi pumzi zilikata BCIC, pengine mlikiona hiki?
Ya, naitwa Wycliffe Rupia. Ni game approach. Tumecheza kipindi cha kwanza, tulikuwa tunataka matokeo, tulifunga goli mbili za haraka, tukaweza kupossess mpira, tukarudi kipindi cha pili tukacheza. Lakini katika kipindi cha mwisho always mkiwa mko mbele, timu ambayo mnacheza nayo lazima ije zaidi. Kwa hiyo walikuwa wanacheza zaidi na sisi ilikuwa nafasi yetu kuweza kuzuia kile ambacho tuko nacho na tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo hatujafeli, tumefanikiwa kulinda ushindi ambao tumekuwa nao.
Unaelezaje sasa katika michezo ambayo iko mbele yenu imesalia, pengine watu wategemee burudani gani? Tunaona leo uwanja mzima mashabiki wanaimba tu BCIC.
Ya, sisi tumekusudia kufika mbali na tunaamini kwamba Mungu atatusaidia. Tunakusudia kufanya vizuri katika haya mashindano. Tayari tuna pointi 4 katika kundi letu. Mechi ijayo tunahitaji kushinda. Sisi hatujaja kushindana, sisi tumekuja kushinda. Our meaning, our mentality sio kwenda kushiriki. Hatuna option ya kushindwa au kupata draw. Tumekuja kushinda na tunaamini kwa neema za Mungu sisi tutashinda na tutafika mbali.
Asante sana.
Thank you.